Naam, karibu tena mtazamaji. Na baadhi ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wamesisitiza haja ya kuwepo kwa mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili kupunguza joto la kisiasa humu nchini. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, viongozi hao wamesema kuwa vuta nikuvute na hali ya taharuki inayoendelea kwa sasa inaathiri hali ya uchumi na amani nchini. Yanajiri huku baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna wakipuuzilia mbali kuwepo kwa mazungumzo. Akizungumza baada ya kushiriki ibada ya wafu ya mmoja wa wale walioaga dunia wakati wa maandamano ya kupinga serikali, Sifuna amesema hawana haja na mamkuano ila wamemtaka rais kushughulikia masuala ya gharama ya maisha na kutupilia mbali mswada wa kifedha akisema ni mzigo kwa Wakenya. Kadhalika wameshutumu vikali maafisa wa polisi waliohusika katika vifo vya watu kwenye maandamano ya Azimio na kutaka hatua kali kuchukuliwa dhidi yao.
Our president is ready to engage with any Kenyan. Hata Raila Odinga ukitaka rais, wewe uko na simu ya rais, piga simu State House, rais wetu ako tayari kuongea na wewe for as long as tusiharibu Kenya, tusichome mali ya watu, watoto wetu wasikufe. Sababu wacha niwaambie ukweli wa maneno, wale watoto walikufa juzi kwa maandamano, familia zao zimeshapoteza. Next week utaona Raila na Ruto na Uhuru wamekaa chini wanaongea, wanacheka. Sasa mtoto wako atafufuka kweli? Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, wazazi wetu ambao mko hapa, musiambie watoto wenyu waende maandamano.
And we are saying for us, you don't have to talk to us. You don't have to talk to Raila. Just listen to the people. Just reduce the price of unga like the people are telling you. Repeal the Finance Act. You don't need to call Raila. You don't need to talk to him. About what? The problem right now is not about who's not talking to who, but who's not listening to who. That is the problem in this country.
Tuliona wagonjwa wakionwa jana kwa mahospitali na watu wa upinzani, na tunasema ya kwamba kati ya hawa watu ambao walienda kuonwa sio waandamanaji, hawa ni waizi, wengine ni wakora. Hao ndio wale waliiba pale Eastmatt pale Kitengela. Hawa ndio wale waliingia kwa muhindi mweusi pale Utawala. Hawa ndio wale walikuwa wanapora watu na kuchoma nyumba za watu. Hawa ndio waliharibu expressway. Kwa hivyo tungependa kama kaunti ya Nairobi kukashifu na kukataa hii maneno ya uvamizi wa wananchi na mali zao.